Yale mambo nimeshuhudia Nairobi kwa ndugu wetu ama mbunge wetu wa Mumias East Peter Salasya haijafurahisha watu wa Kakamega. Nataka niulize Prime Minister wetu Raila Amolo Odinga, kwa nini yeye akiingia kwa serikali hataki mtu mwingine aongee? Hii Kenya tuko na kila mtu ako na uhuru wake wa kutetea nchi ya Kenya. Sasa vile Peter Salasya ametetea mambo ya SHA, mumeenda kumfinyia ndani ya uwanja mbele ya President William Samoei Ruto. Sisi tunajua wewe ni president. Ni vitu gani ambao unafanya mbele ya watu? Hii ni aibu gani kama sisi watu wa Western? Hata Peter Salasya kama ni wazimu, sisi hatuwezi wacha mtoto wetu. Kila inji iko na wasimu yake, hata kila town iko na wasimu yake. Hamwezi kudhalalisha mbunge wetu kama mtoto mdogo, kama mtu wa mkokoteni. Angalia kama sio hiyo ambulance, Peter Salasya angefika namna gani kwa hospitali? Tunaomba ndugu yetu Raila Amolo Odinga, tumejua wewe umekula pesa kwa serikali, kula polepole, lakini usiadhibu wenzako ama usiumize wenzako. Mimi nakuambia kwa sababu mimi nakujua. Wakati utatoka huko kama moto imeshawaka, utakuja ukimbilia kwa sisi watu wa Luhya. Unaambia tunataka namna gani? Wakati hao Waluhya utakuwa umeua, utapata wapi mtu wa kutetea? Hata waziri wetu mkuu amelalamika hiyo jambo mpaka mimi nimeshangaa. Na yeye ndio yuko ndani ya jikoni. Ameanza kusense danger. Amesema hiyo ni mbaya. Na wewe kama Raila, kwa nini usitetee? Inamaanisha ukiingia serikali ni kuua Waluhya. Na siasa haitaisha. Na tunataka mtu mwenye ataongea. Tulikuambia utoke Ethiopia ukuje utetee Kenya. Wewe ndio huyu umekuja kumaliza wa Kenya. Kwa nini mnafanya vitu kama hiyo? Mumias East huyo Peter Salasya tumemlea. Na mimi hata mwenyewe nililea Peter Salasya nikijua kwamba ni kijana yetu. Na watu wenye walichagua Peter Salasya ni watu wengi ambao tunampenda. Sasa mkiua huyo na IEBC mjachagua, tutapata wapi mbunge?
Lakini ule mtu ambaye tunatarajia atusaidie kupigana ufisadi ishe, yeye ndio yeye anatuma vijana waende wapige kijana yetu wa Waluhya huku. Na Raila amesahau huku huku ndio alikuwa anakuja kuomba kura, na huku ndio yeye ndiye alipata kura mingi sana hata kuliko huko kwao. Sasa amejisahau hiyo. Na mimi nataka nikuulize Raila, hii mchezo umezoea kufanya, kila serikali ikiingia unatafuta handshake, kila serikali unatafuta handshake. Utakuwa unaingia kwa serikali na unakuja unapiganisha vijana. Umetuma vijana wameenda kuumiza PK Salasya. Si PK Salasya bado kijana mdogo sana. Na ni kijana ambaye sisi tunategemea huku Western kwa upande wa vijana wa Luhya. Sasa ukituma vijana waende wapige PK Salasya, hapo unatusaidia na chochote kweli? Alafu wewe ndio huyo utakuja hapo anza kusema tupitishe huyu Ruto aende. Sasa mimi nataka nikuulize, Ruto ndiye amekwambia ununue vijana ama ndio umeamua ununue vijana Ruto nani bwana Raila? Raila, utuheshimu na uheshimu Waluhya. Na kama unataka utuambie hautaki Waluhya, na tuheshimiane Raila, you are too much. Na uache mchezo ya handshake. Hii miaka tumekuambia ikiisha 2027, wewe fagia vitu zako, enda Bondo, wache kutusumbua na mambo ya handshake. Kila mtu amechoka na wewe. Umefukuza Rigathi, umefukuza wakina nani kwa serikali, wewe ndio huyu tu, wewe ndio unabaki huko. Kila serikali ukiingia, wewe ndio shida, wewe ndio malaria, wewe ndio HIV, wewe ndio typhoid. Tafadhali Raila, pumzisha uzee wako polepole. Pesa ambayo ulipewa kula peke polepole, panguza na kitambaa, ukikula chochote unataka, lakini usikule ikikupea nguvu uende upige wakina PK Salasya. Wewe mwenyewe unakosoa vijana wakikosea, wewe mwenyewe wakikuja kukosoa unajamu hapo, unataka kupiga watu. Hiyo tabia umfanya Nyayo, kama sheria itachukuliwa vijana wakamatwe. Ruto tutakushtumu sana, nitakulaumu pakubwa, tutajua serikali ndio imebeba magaidi. Hata watu walipiga PK tutasema ni maaskari, si raia.
Na hii kitu yenye ilifanyika hii haikunifurahisha hata mimi mwenyewe, kwa sababu PK Salasya alisimama kama mtetezi wa wanyonge, na kama mtetezi wa wanyonge anaweza pigwa, sisi tuko wapi? Naomba Bwana Raila, wewe hata kama ulianguka huko AU, rudi polepole, enda Bondo, tulia na waje kusumbua Wakenya. Kile kitu ulifanya jana Nyayo Stadium haikutufurahisha kama Wakenya, na tumekasirika na hayo.